Mpenzi wangu, kumbe umepanga nyumba hapa. Hapa ni pazuri sana. Nimepaona na nimepapenda.
Kweli mpenzi wangu, hii ni nyumba kubwa sana, yaani na hakika hata wewe ukiwepo hapa utakuwa na furaha sana. Nimefanya hivi pia ni kwa sababu yako mpenzi wangu, nakupenda sana.
Wow, kumbe unajali. Hii nyumba kweli ni ya hadhi yangu. Yaani najiona kabisa nastahili kuishi kwenye nyumba hii.
Lakini mpenzi wangu, nilikuwa nina ombi moja tu, ninaomba unisaidie.
Ombi gani hilo kibudu wangu? Hakuna linaloshindikana kwenye hii nyumba. Maana yake nimekupenda tena nimekupenda sana.
Nafikiria, yaani ni kama wazo tu mpenzi wangu, wala usijisikie vibaya.
Kipi unafikiria? We ongea tu, uwe huru. Ongea tu bila hata mipaka.
Mpenzi wangu, nimejitahidi, yaani nimepanga nyumba kubwa kama hii, ninaomba uachane na yule meneja wa benki, ubaki na mimi tu, niwe nakufaidi mimi peke yangu.
Yaani Kibwidu, kweli unataka kunifanya mimi nione bado nina date na mtoto mdogo.
Ha, Oliga wangu, kwa nini unasema hivyo? Yaani manake mimi najua kabisa ili niweze kukumiliki wewe lazima niwe na pesa, manake najua kabisa mpenzi wangu unapenda pesa.
Kibwidu, kwanza wewe ndo bado unahangaika na kupanga. Unavyosema nimwache meneja wa benki na yule ana mijumba zaidi ya 10, wewe utanilisha? Yaani hicho kitu hakiwezekani. Acha kabisa tena kufikiria. Sikio huwa linazidi kichwa.
Du, Oliga, sasa wewe unafikiri lifespan ya mapenzi yetu ni ipi? Tutafika wapi mwisho wa siku? Au unaolewa na wanaume wawili, yaani mimi na meneja wa benki?
Yaani hapa ni survive for the fittest. Ukiwa weak ujue kabisa unaanguka.
Mimi nakupenda na nitapata pesa, najua tu tutaishi kama vile unavyotaka. Kama hivi nimeanza kidogo kidogo.
Yaani Kibwidu, kusema kweli, kama itafika siku utakosa hata hela ya kutunzia hizo ndevu zako, nitakuacha kabisa.
Kuwa na subira mke wangu, ninaamini kuna siku tutafurahi tu, tutafurahia maisha.
Na mpaka muda huu ninaongea, kinachokubeba wewe ni ndevu na huo handsome. Kama sio hivyo, ningesha kuacha muda mrefu sana. Sasa zubaa ukose hata hela ya kununulia mafuta ya kupaka kwenye hizo ndevu zako. Nitakuacha mchana kweupe.
Hivi mpenzi wangu Oliga, maneno yako mbona ni magumu sana? Yaani angalia tulikotoka, angalia kipindi kile mimi na jitahidi walau jamani, hata nikununulie vocha. Leo hii unataka mimi unitose mpenzi wangu, tumetoka mbali. Huyu meneja mbona wajuzi tu mpenzi wangu, jamani, jaribu kunitazama na mimi nakupenda kwa dhati. Meneja anakudanganya, atakuwa na wanawake wengi.
He, kumbe hata wewe unajua kuwa ukiwa na hela huwezi kuwa na mwanamke mmoja. Basi tafuta hizo pesa ili usibaki unalia kama hivi. Haya baba wewe, kwa heri, ukae ukijua ukikosa hela utazeeka mapema. Unakuta mtoto wa miaka 23 una sura kama ya mtu mwenye miaka 60.
Jamani Oliga, inamaanisha hata jambo letu alipo, yaani hatufanyi chochote, unaondoka hivi hivi.
Wewe subutu, unataka nikifika kwa meneja wangu nifike nina jasho? Wewe kila siku utabaki kutumia kilichotumika.
Du, kweli wanaume tutafute hela. Yaani nguvu ninazotumia kuwa na huyu mwanamke ningeshajenga hata gorofa. Yaani imagine hapa nimeazima nyumba ya rafiki yangu, lakini bado amenitolea nje. Maana kwamba ningekuwa nimepanga hapa ningekuwa tayari nateketea na pango langu na mwanamke amenikataa. Du, tutafute hela kweli kabisa.